Mimi naweza nikaizungumzia kwenye swala zima la kujali. Unajua zamani ilikuwa mtoto mdogo ukitembea na mbaba mtu anashika kichwa. Lakini siku hizi imekuwa kawaida wamama wanaenda kwa watoto na watoto nao wanaenda kwa wababa. Yaani imekuwa kama kawaida kwa sababu ya kujali, yani treatment. Sijui kama unanielewa. Kwa mfano kama vijana katika mahusiano wanasumbua sana. Visichana vinasumbua watu, vivulana pia vinasumbua watu. Kwa akikutana na mtu mzima, mtu mzima anakuwa anacheza na akili yake, anaona huyu kumbe yuko hivi. Kwa hiyo anaishi ndani ya mchezo. Yaani anaweza kudeal naye kulingana na yeye mwenyewe the way ambavyo alivyo. Kwa mimi nadhani hayo ni masuala tu ya age. Lakini kwa asilimia kubwa wasichana kama wasichana wanadate na watu wazima. Huwezi kudate na mtu mzima kama hana hela. Mimi najua huo ni uongo. Yaani ukikuta mtu anadate na mtu mzima, mzee, mbabu, ana hela. Yaani ni asilimia chache sana. Ukadate na mtu mzima afu hana hela. Ni kicheko kwa kweli, sio kweli, ni uongo mkubwa.
Kwa Kitutu specifically sasa, tusiwazungumzie wasichana wengine, tunakuzungumzia wewe. Kipi ambacho na kiangalia zaidi? Kijana awe na ufundi chumbani au mshua ambaye anatiatia anamwaga minoti? We unaenda na yupi zaidi?
Mimi kiukweli kwa binafsi yangu mimi sijali ni kijana, sijali ni mtu mzima. Mimi napenda kitu kimoja tu kwenye maisha yangu. Huruma na upendo. Yaani mimi ukishakuwa na huruma na mimi umeniua. Yaani umenimaliza kabisa. Lakini hicho sijui hela au mapenzi. Kwanza mimi mapenzi bro hayana nafasi kwenye maisha yangu. Niwe mkweli tu. Yaani kwa sababu sijui, lakini kwa mimi najizungumzia myself, yani mapenzi hayana nafasi kabisa kwa sababu nishaishi na mpenzi, nikaishi na mpenzi, nikawa na mpenzi na nikaona kabisa kwamba ni vitu vipo tu, ni maisha tu yanazidi kwenda, tunasogeza siku ili mradi tuishi. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi najali, mtu akiwa na huruma tu na mimi, yani akanihurumia, akanipenda basi. Sijali pesa wala sijali sijui nini.
Kwa ukizungumzia huruma, ujue huruma inapatikana kwa wadingi, washua wale ndo watu ambao wanakuwa wana huruma. Kwa hiyo ukiweka hivyo mtu tu akichungulia anaona sister naye kumbe anafagilia yale mahusiano ya binti kuwa na kibabu. Maana vibabu ndo vina huruma, ndo nakutana kuchukulia apartment na nini, ndo huruma hiyo. Huruma inakuja katika kumkea mtu. So far na wewe unaonekana upo kwenye mlengo huo huo.
Hapana, mimi sipo huko. Yaani mimi hata kama akiwa sio, unajua kuna vijana wadogo lakini wana huruma. Yaani anaweza akawa kijana mdogo tu lakini akawa na moyo wa upendo, ana moyo wa huruma, na hiyo iko tu katika roho. Mimi nadhani kuna watu wengine tu wana roho mbaya, kwa sababu mtoto hata akiwa mdogo ana miaka 4 akimuona mama yake au labda ndugu yake wa karibu analia au ameshika tama, naye anaanza kulia au anamuuliza mama nini, yani hiyo waga ipo tu hivyo. Umeona? Na kuna mtoto mwingine ana miaka 4 hivyo hivyo, lakini anataka kuona una simanzi na nini, hakuulizi ala haingiwi na imani. Hiyo ni roho tu ya mtu, mimi nadhani. Anaweza akawa kijana mdogo na akawa na huruma, na anaweza akawa mtu mzima. Kwani unafikiri mtu mzima akimpa hela binti ndo ana huruma? Anaweza akampa hela tu, ana take advantage kwa sababu anajua mimi nina kitu ambacho nitapata kutoka kwa huyu binti, that's why anatoa hela. In case otherwise nothing bro. Kiingereza nimejaribu jamani.
Ukigundua kama mdogo wako wa kiume ambaye labda age yake ni kwenye 10 na kitu hivi, ana miaka 17, 18, ana date ya almost ambaye ana miaka 23, sio?
Mdogo wangu wa 2000 wa kiume.
Ukigundua mdogo wako wa kiume huyo mwenye miaka 23 ana date mama wa miaka labda 60, 60 na kitu, afu huyo mama yuko na mkwanja, yuko na hela na anamzingatia fresh, wewe unaweza uka react vipi kwenye situation kama hiyo hapo?
Ni vitu tu viwili ambavyo naweza nikavisema. Kwanza kabisa, awe hana maradhi. Cha pili, awe anampenda kweli mdogo wangu. Mapenzi hayana umri. Mapenzi hayana umri, hayana kabila. Yaani mtu anaweza akawa mkubwa, anaweza akawa mdogo na akakupenda, haijalishi. Kwa hata kama mdogo wangu akapata jimama uko ulipo mdogo wangu Abdul Karim, ukipata jimama linakupenda, kwanza nendeni mkapime. Sije kali linakupenda ujana wake limekula huko lina maradhi kaja kukuletea kashida. So kweli.
Kwa umri ambao uko na wewe, siku hizi watoto wanaanza mapenzi wakiwa watoto wadogo sana. Yaani unakuta kijana labda ana miaka 12, 13 keshaanza kufatafata wanawake. Ikatokea tu kuna chali ana miaka 14, 15 afu amekuelewa, amekufuata. Na unaona kabisa huyu dogo anaonyesha interest. Wewe unaweza ukaishi naye vipi dogo wa umri huo?
Okay, kwanza kabisa Mimi nina experience ya kumsoma mtu. Yaani kama akija au akitokea, nikikaa naye ndani ya dakika 10 nitamjua ni mtu wa namna gani. Kama nilivyokuambia, anaweza akawa mdogo akawa na huruma na akawa na mapenzi vile vile. Yaani mimi naweza nikakuangalia wewe hapo jina nikakwambia kwamba wewe uko 1 2 3. Yaani hiyo experience ninayo. Nikikuangalia tu na kujua wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo nikikaa naye ndani ya dakika 10 nitampa time. Kama ni wiki au wiki mbili nitamjua, nitamsoma. Nikishamjua sawa, maisha bila mahusiano sometimes hayaendi. Kwa hiyo naweza nikaingia kwenye mahusiano endapo nikampata mtu ambaye anaweza akanipa treatment nzuri. Mimi napenda sana mambo ya kizungu zungu, si unajua? Yaani mimi napenda sana uzungu kwa kweli. Yaani hata kama umenikwaza vipi, ukija ukanipa moment fulani hivi za kizungu, ukaniwekea slow music, ukanibembeleza, yaani nionyeshe love, basi ujue mi basi tena ndo nishaisha.
Mahusiano yako yaliyopita ulikuwa una date mtu wa age ipi? Ulikuwa ni hawa vijana machali au ulikuwa na jibaba?
Kwa kweli sijawahi kumiliki mbaba, naomba ninywe kidogo hiyo. Sijawahi kumiliki mbaba. Sijawahi kumiliki mbaba, mimi huwa na date tu na vijana. Yaani nimewahi kudate na vijana, so huwa na date, nimewahi kudate na vijana. Kwa sijawahi kumiliki mbaba.
Unaposema umewahi kudate na vijana, ina maana namba ni ndefu eh? Yaani ni kamsululu fulani tukipanga tunapata kama timu tatu hivi.
Amna, si ni wawili tu, yani ni wawili.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya usimvumilie kabisa mpenzi wako hata kama ulikuwa unampenda kiasi kikubwa sana?
Akinitelekeza kwenye matatizo.
Yaani kukutelekeza kwa namna gani?
Au mimi ndo sijaelewa swali lako. Hem, rudia tena.
Yaani kitu ambacho kinaweza kikakuachanisha kabisa, yani moja kwa moja, yani mara moja tu bila kuchukua time ya kufikiria, kwa mtu ambaye ulikuwa unampenda, yani ulikuwa unampenda kweli kweli. Yeah.
Akinichiti, akanifanyia vitu vya ajabu. Yaani hivyo. Siwezi tena kuendelea naye, haswa akinitelekeza kwenye matatizo kama nilivyokuambia, kuna mambo ya msiba, kuna maradhi, magonjwa. Yaani nikiona tu mwanaume huyu hajali basi siwezi kuwa naye.
Wewe ni msanii na ni mtoto wa kike, na watoto wa kike wanafatwa sana huko DM na vitu vya namna hiyo. Ukiangalia namba ya watu wanaoku DM au namba ya watu ambao wanakufuata kukutongoza lodi na nini na kawaida, ni watu wa aina gani watu ambao wanakufuata sana?
Kwanza ni maphotographer. Alafu ndio wanaitwa photographer, wapiga picha.
Yeah.
Wapiga picha, baadhi ya maproducer wanao produce movie wananifuata sana. Tena wananifuata kwa sababu wana take advantage kwamba huyu Kitutu atahitaji picha za bure, atahitaji video za bure, tumshoot labda bure, maskini ya Mungu.
Yeah.
Na wakati zamani ndo nilikuwaga sina vifaa vya kushutia. Sasa hivi I'm full, ndo I'm full, sijui niko full package. Kwa hiyo asilimia kubwa ni yao. Na baba pia nawapata wa Kenya huko. Wakenya, nani mashabiki pia wananifuata kwa lengo la ushabiki, lakini kuna wengine unakuta anakuja kama shabiki shabiki, baadaye anaanza kurusha nanga. Hivyo yani.
Mtu anapoku DM at first, kabla hujamjibu, huwa unaangalia vitu gani kwanza ili aidha uendelee kuwa na ushikaji naye au umtupilie mbali?
Kwanza naangalia akaunti yake. Naangalia kwanza akaunti yake. Ameposti nini? Naangalia ameposti nini? Alafu amenitumia message ya namna gani? Ndo naweza labda nikamjibu. Lakini mimi DM nyingi sana huwa sijibu. Naweza nikaangalia picha nikiona tu mtu kama wa Facebook ni shabiki yangu, sababu watu wa Facebook wanakuwaga tu ni washamba, ila wanakuwaga na nidhamu. Namjibu kwa sababu mimi napenda sana mashabiki na washukuru kwa sababu ndo wamenifikisha paka hapa nilipo. Kwa hiyo huwa najibu, lakini nikiona tu hata mtu kaposti vitu vya ajabu ajabu, kuna wengine wanaposti vitu vya ajabu, siwezi kujibu. Yaani naona tu.
Kuna statement moja wanasema, mdada, kadiri unavyokuwa unaenda level fulani, kadiri unavyo advance hata watu wanaokufuata wanakuwa ni watu fulani. Yaani kama wewe unajipata unafuatwa na watu ambao wanajipata pia. Kama hujajipata utafuatwa na watu ambao hawajajipata. Mfano ukiwa upo street ndo bado ile una hustle hujajipata, leti ya watu wanaokufuata ni hawa Tunasema si kwa ubaya, hawa watu wanauza chipsi, boda boda, si na nini. Kitutu kwa sasa hivi anafuatwa na watu ambao wako kwenye level ipi? Yaani ukiona watu wanaokuja unaona hawa ni watu ambao wamejipata, so unafuatwa na watu wa level yangu au bado unafuatwa na watu ambao wako chini huku bado wanajitafuta?
Sasa kufuatwa na hao wauza chips wako wanaume na wanawake au yani unazungumzia in general?
Nazungumzia mahusiano, yani wanaokufuata wakikutaka kimahusiano, yeah.
Mahusiano. Kiukweli kwa hapo nafuatwa na watu aina zote. Watu aina zote. Madalali wa magari, wauza magari, wauza chipsi, wamenya viazi, kwa sababu na wenyewe ni wanaume na wanahisia. Sijui unanielewa, lakini hawanifuati kuniface. Ila sasa si ukipita tu labda mtu ile hivyo dada, yani hiyo unajua ni kawaida kwa mwanamke, lakini kunifuata mimi simpi mtu time ya kuongea na mimi. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna watu wengine, unaona kwa mfano kama hizi interview, mtu anaweza akawa anaangalia interview akiona mimi nasema mimi simpi time, mtu anakuangalia, he, huyu ampi time mtu kwa sababu gani, ana kitu gani? Yani mimi kwanza, alafu wengine baadaye. Yani mimi kama mimi myself huwa najiangalia. Kwa hiyo kuna watu mimi siwapi time kabisa ya kuongea na mimi. Kwa sababu kuna watu ukiwapa time tu ya kuongea wanaanza mazoea, mazoea, afu inakuja heshima inashuka, inakuwa hivyo. Hivyo.
Huwa wanasema kwamba kadiri unavyojiweka ndo watu wanaokufuata.
Ndio.
Yaani ukijiweka expensive watakufuata watu expensive.
Yes. Ni kweli.
Ukijiweka cheap unafuatwa na watu ambao wako cheap.
Ni kweli.
Anapokufuata mtu ambaye unamuona ni cheap, yani huyu mtu standard yake ni ya chini, afu kapata ujasiri wa kunifuata mimi, huwa haikukati kwa namna moja ama nyingine kwamba kaniona, ina maana mimi bado niko huko kwenye level zake.
Huwa hainikat, namshauri.
Yeah.
Namshauri, unajua mimi mbali na vyote, mimi ni mzazi. Yaani najua na, yani mtoto wa kike akiharibikiwa au mtoto wa kiume huwa nakaa naye chini, namfuata, namwambia bro, namuuliza kwanza historia fupi ya maisha yake. Akishaniambia namwambia da, mwanangu bado kaza. Unaona mimi siwezi kuwa na wewe. Kwa sababu kuna mtu unaona anakufuata kabisa, anaona kabisa mfanani, yani anaona kini ana mtu yani kukukera. Sijui unanielewa. Kwa mtu hivyo unatakiwa umuonee tu huruma, mwambie bwana hatufanani. Wewe kama vipi? Kwa sababu unajua kila kitu kinaenda na grade. Kuna grade 1, grade 2, grade mpaka grade 4. Sasa wewe kama unajua grade yako 4, huwezi kumfuata mtu mwenye grade 2. Umeona? Kwa hiyo nikiona mtu ndo ananifuata afu afanani hata na mimi au hata yani hakutakiwa hata kunifuata. Namwambia tu fanya kazi, saidia familia yako, mama yako anakusubiri, shangazi yako ana shida, mbadilishie biashara. Yani hivyo.
Masista du wengi town sasa hivi wanatembelea sana trending, yani kwa maana kwamba ni watu wanataka kuonekana, no matter what anafanya kitu gani kinaonekana, lakini anataka aonekane yeye. Unaweza ukatajiwa mtu fulani ukamuona ni mkubwa kwenye social networks na nini, lakini ukiulizwa career yake au anafanya kitu gani, kuimention kidogo ikakupa shida, ukaanza kuigoogle hivi. So unapokutana na masista du hivyo, yani mtu amekuwa na jina kubwa afu haeleweki anafanya kitu gani, wewe huwa unatamani ku comment kitu gani kwa watu wa namna hiyo, au huwa unajifunza kitu gani kupitia watu wa hivyo?
Yaani mtu akiwa na jina kubwa ajulikane anafanya kitu gani.
Yeah, yani kwa mfano ukija unakuta mtu fulani amekuwa ni brandi, yani mtu fulani yeye jina limekuwa ni kubwa lakini career yake.
Na wengi nawajua, na wengi tunawajua na ni maarufu, sema ndio hivyo hatuwezi kuwataja. Hiyo mimi siwezi kuijaji sana wala sitamani maisha ya mtu ambaye sijui anafanya nini kiukweli. Yaani sijawahi kutamani maisha ya mtu ambaye sijui anafanya nini, sijui kazi yake. Mjini mambo ni mengi, kazi ni nyingi bro, unajua kuua pia kazi. Kwa hiyo siwezi kutamani kitu cha mtu ambaye sijui anafanya nini. Siwezi kwa kweli.
Tunaona kuna ma celebrity wa mlengo huo huo ambao tunasema tunaweza tukasema yani ni mtu fulani specifically hujui kwamba anadili na nini, ukiulizwa unaanza kutafuta, lakini wanapata endorsements. Mfano mzuri kuna ndugu yetu Mashalavu, michongo inakuja anakuwa ni ambassador wa vitu fulani, sio? Kuna makampuni yanamfuata yanatia mzigo atangaze na vitu kama hivyo, lakini ukiulizwa Mashalavu anafanya kitu gani kwenye game, unaweza ukaanza kuitafuta kidogo kujua ni hujawahi kuwa inspired labda kwamba na mimi nyota iwake hivyo, yani watu wanifate na nini na nini, ukatamani labda kupita kwenye njia anazopita.
Kiukweli unajua kuna kitu ambacho huwezi kukibadilisha kwenye maisha. Kwa mfano, hakuna Masha mwingine ambaye anaweza kutokea. Yule ni Masha. Hakuna Kitutu mwingine ambaye anaweza kutokea. Yule huyu mimi ni Kitutu. Kwa hiyo sijawahi kutamani kufanya kama anavyofanya Masha kwa sababu siwezi. Umeona? Na Masha madili anayoyafanya ni riziki ambayo imemfuata yeye. Yaani sitaki kusema kwamba ni kule kujichetua kwake. Kuna watu kibao wanajichetua bro. Lakini ile ni riziki na pia ni akili yake, ameona kama amejipata yani. Ameona kabisa mimi hapa nikifanya hivi natoboa, kaishajipata. Kwa sababu ukiangalia pia watu wengi wa Masha mimi pia ni watu wangu.